Kwa miaka na mikaka sasa, maafisa wa polisi hapa nchini wamekuwa wakilazimika kuishi katika makazi duni, huku wakati mwingi familia mbili zikilazimika kuishi pamoja kwa nyumba moja. Lakini ufunguzi rasmi wa makazi mapya ya polisi leo hii katika mtaa wa Lang'ata umeleta afueni kubwa kwa polisi, kwani taswira ya nyumba hizi za West Park Lang'ata inaridhisha. Ni nyumba zinazoonekana kujengwa kwa ustadi mkubwa licha ya kuchukua muda mrefu sana kuanzia mwaka 1997. Mjenzi aliyepewa kandarasi ya kwanza hakumaliza kazi yake, sawia na mjenzi wa pili aliyekosa kumaliza kazi hiyo. Watatu, Ongata Works, ndiye amemaliza ujenzi wa nyumba hizi 595.
Lack of privacy and congestion in police lines are among the leading causes of strained interpersonal relations between officers, low morale, and high levels of stress. The last person you want to see or to send to pursue robbers, control traffic, or even maintain law and order is a stressed, demoralized, and highly irritable police officer. As a policeman, I know only too well what it means to live under undignified conditions.
Hizi zenye vyumba vinne vya malazi zitatolewa kwa maafisa wakuu kama OCPD na SSP kwa kodi iliyopunguzwa ya 20,000. Nazo hizi za vyumba vitatu zikitolewa kwa maafisa wa ngazi ya inspekta na wasimamizi na kadhalika. Kunazo za vyumba viwili pia zinazotarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwaka na kukabidhiwa maafisa wa polisi wa ngazi za chini.
And the need for housing and accommodation for our police officers cannot actually be overemphasized. We know that the police officers have lived in very squalid conditions in the past. But now the government has put in a lot of effort, has earmarked a lot of resources for construction of new houses to be able to accommodate police officers in decent accommodation. Of our projects.
Hata hivyo, mzozo wa ardhi umekuwa ukitokota baina ya kundi moja la kina mama na serikali kuhusiana na umiliki wa kipande hiki cha ardhi palipojengwa nyumba hizi.
In the country's infrastructure.
Mama huyu alifurushwa nje baada ya kuzua fujo wakati Waziri Oburu alipokuwa akitoa hotuba yake.
She wanted to holler a few things here and there to the guest speaker, and we have asked them to take her to the police station so that she can record a complaint there or go to a court of law.
Tayari nyumba kadhaa zimejengwa katika maeneo ya Ruaraka, barabara ya Kiambu, chuo cha mafunzo cha CID, Kayole, Dandora na kadhalika. Ujenzi wa nyumba mpya za polisi hapa katika mtaa wa Lang'ata na uliogharimu shilingi bilioni 2.2 huenda unaashiria mwisho wa polisi kuishi kwa ufukara na ndani ya makazi duni, na polisi kusisitiza kuwa wangali wanaendelea kujenga nyumba zingine. Carol Nderi, KTN, katika mtaa wa Lang'ata, Nairobi.